Vizuri, kaeni chini.
Wanafunzi wanaweza kuonesha uelewa wao wa habari kwa njia mbalimbali. Kusoma kwa ufahamu ni zaidi ya wanafunzi kujibu maswali kwa usahihi au la. Kufundisha stadi za ufahamu maana yake ni kuonesha wanafunzi njia mbalimbali za kufikiria na kuhusianisha uelewa wao na matini. Tunaweza kuwauliza wanafunzi aina mbalimbali za maswali. Maswali rahisi ambayo ni yale yenye jibu moja lililo sahihi. Maswali ya kina ni maswali yanayohimiza wanafunzi kufikiria kuhusu habari zaidi ya maelezo yaliyomo kwenye matini. Haya yanaweza kuwa maswali ambayo yanataka kupata maoni ya wanafunzi. Waambie wanafunzi wafikirie kuhusu motisha au ujumbe uliopo katika habari, au kuunganisha habari na uzoefu wao wenyewe unaotokana na maisha halisi. Ni muhimu kufahamu kuwa hata wanafunzi wanaoanza kujifunza kusoma wanaweza kujibu maswali ya kina. Hivyo, ni muhimu sana kuwahimiza wanafunzi wetu wote waweze kufikiri kwa kina kuhusu kile wanachokisoma au kusikia. Katika mkanda huu, tutamuona mwalimu akiwahamasisha wanafunzi wafikiri kwa kina kwa kuwauliza maswali ya aina mbalimbali na kuwasaidia wanafunzi wajibu maswali katika namna mbalimbali. Katika kusoma kwa sauti katika mkanda wa kwanza, tuliona mwalimu akiuliza maswali ya aina mbalimbali kabla ya kusoma, wakati wa kusoma na baada ya kusoma kwa sauti.
Haya, mnaona nini watoto? Unaona nini?
Mama.
Mama. Sasa hapo hapo wawili, mama ni yupi? Nani ataniambia?
Huyo hapo aliovaa naniliu.
Amevaa nini?
Naniliu shati jekundu na kitenge cha njano.
Jekundu, vizuri. Kitu kingine?
Bakuli.
Bakuli. Ehe, unafikiria hali hii inaweza ikawa ni nini? Unafikiri hali hii inaweza ikawa ni nini? Ehe.
Mama anaumwa.
Sababu gani unasema mama anaumwa?
Sawa na kando.
Anakandwa vizuri. Ehe.
Anaumwa shingo.
Anaumwa shingo. Ehe, wewe? Anaumwa kichwa. Ehe. Bega. Ehe.
Amelala upande mmoja.
Amelala upande mmoja. Jamani, mtoto anaonekana anamkanda mama na mama tunasema anaonekana anaumwa. Unafikiria hadithi hii inaweza ikawa inahusu nini? Upendo. Vizuri. Sasa hebu tuangalie. Oh, hadithi yetu inahusu upendo. Sawa eh? Hiki ni kitabu kinaitwa Upendo. Mtunzi wa kitabu hiki ni Enea Mhando. Sasa hebu tuangalie kama kweli hadithi hii itakuwa inahusu upendo. Hebu tutazame hapa. Tunaiona hii picha?
Ndio.
Eh? Inaonekana ni picha ya nani? Eh? Mama, ehe.
Mtoto.
Mtoto, ehe.
Paka.
Paka. Wangapi wanampenda paka? Wanaompenda paka wafanye hivi. Wanaompenda paka wafanye hivi. Wasiompenda paka wafanye hivi, kidole gumba. Hebu msimulie mwenzio, nong'onezaneni. Mno mwambiane.
Kabla ya kusoma, mwalimu aliwauliza wanafunzi maswali ya aina zote mbili, yale rahisi na yale ya kina, ili kuwafanya wafikirie kuhusu habari na kutumia msamiati wa msingi.
Ehe.
Pia aliwahamasisha wanafunzi kujibu maswali kwa njia mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kuwaambia wanafunzi watumie vidole gumba vyao kuonesha majibu kwa pamoja na kuwapa nafasi ya kugeukiana na kuzungumza ili kushirikishana majibu yao. Wakati anasoma, mwalimu anaweza kuuliza maswali zaidi ya kina na rahisi.
Jamani, nyinyi mama yenu akiumwa mnafanya kama alivyofanya Rosa?
Ndio.
Eh? Kama mkiwa mnacheza mnakimbia kabisa kurudi nyumbani.
Ndio.
Vizuri, basi tujipongeze. Shusha mikono. Mimi, baba na Joni tulikwenda jikoni. Baba alitufundisha kupika uji mzuri. Joni na Rosa na baba yao walikwenda wapi?
Jikoni.
Vizuri.
Baada ya kusoma hadithi, Mwalimu anaweza kuuliza maswali ya aina zote mbili, yale maswali rahisi na ya kina, ili kuwasaidia wanafunzi kuelewa ujumbe uliopo katika hadithi.
Ehe, Rosa na John walitoa msaada gani kwa mama yao?
Unamsaidia mama.
Unamsaidia mama, unamsaidia kwa kumfanyia kitu gani?
Unampikia uji.
Vizuri, walimpikia uji. Jamani, tujipongeze. Shusha. Unajisikiaje mama yako, dada yako, ndugu yako anapoumwa?
Vibaya.
Vibaya. Mwingine? Ehe.
Najisikia uchungu.
Najisikia uchungu. Vizuri jamani, huo ndio upendo, sawa eh?
Mwalimu anauliza maswali rahisi na ya kina wakati wote wa kusoma kwa sauti ili kuhakikisha kwamba wanafunzi wanaelewa kile kinachotokea na jinsi ujumbe wa ile habari unavyohusiana na uzoefu wao wenyewe wa maisha. Wanafunzi wanapoweza kusimulia hadithi kwa maneno yao wenyewe, ikiwa ni pamoja na matukio muhimu na ujumbe, wanaonyesha kwamba wanaelewa habari hiyo kwa kina. Tunaweza kuwauliza wanafunzi kuhusianisha matini waliosoma wakati wa kusoma kwa sauti. Tutaanza kwa kutoa mifano ya maisha yetu na kisha kuwaomba wanafunzi wafanye hivyo.
Ziba mkono hapa usoni. Haya, fikiria. Fikiria ni kitu gani ambacho kilikupata, alafu umsimulie mwenzio. Fikiria kama uliumwa, kama ulipata na ajali. Toa mkono. Haya, sasa msimulie mwenzio.
Mwalimu alihusianisha uzoefu wake katika maisha na hadithi, kisha akawakaribisha wanafunzi wafanye hivyo hivyo. Kisha akawapa wanafunzi muda wa kufikiri, ambapo anahakikisha kwamba wanafunzi wote wanafikiri kwa kina na kujiandaa kujibu. Kwa kuruhusu muda wa kufikiri na kuwaambia wanafunzi wafikiri kabla ya kuanza, mwalimu anahakikisha kwamba wanafunzi wote wanatafuta majibu yao kabla hawajajibu. Kuwaambia wanafunzi wafikiri, halafu wageukiane na kuzungumza, kunahakikisha kwamba wanafunzi wanashiriki pamoja na kukuza lugha ya kuzungumza na ufahamu wa kina. Kuna njia nyingi ambazo wanafunzi wanaweza pia kushirikishana uzoefu wao katika maisha na mwalimu na darasa zima.
Mwangalia, mmesikia jamani? Anasema anakumbuka alivyogongwa na pikipiki na watu wakaja wakafanyaje? Wakamwangalia.
Kufanya uhusiano kati ya maisha na habari uliyosoma kunahamasisha wanafunzi kufikiria zaidi ya maneno yaliyopo kwenye hadithi, wakizingatia hisia, maana na mafunzo yaliyomo kwenye hadithi. Hii ni stadi muhimu ya ufahamu. Kama ilivyo ada, mwalimu anazunguka darasani kuangalia kazi za wanafunzi na kujibu maswali. Wanafunzi wanapoweza kusimulia hadithi kwa maneno yao wenyewe, ikiwa ni pamoja na matukio muhimu na ujumbe, wanaonyesha kwamba wanaelewa habari hiyo kwa kina. Wanafunzi wanaweza kupitia mambo yote muhimu ya habari kwa maneno au kutumia mkono wa nipe tano. Hii ni njia ya mwalimu kuweza kupima kile wanafunzi walichokielewa katika hadithi. Kwanza, wanafunzi wanaweza kuzungumza mawazo yao kuhusu hadithi wakiwa kila mmoja na mwenzake. Kisha wanaweza kusimulia hadithi wao wenyewe kwa kutumia mkono wa nipe tano. Baada ya wanafunzi kuchora mikono yao kwenye karatasi au vibao, watajaza mikono na taarifa zinazotoka kwenye hadithi. Inaweza kuwa kwa maneno au kwa kuchora.
Haya, kidole cha kwanza wameandika nani? Ile hadithi imewataja akina nani wahusika wa ile hadithi? Ehe. Rosa. Vizuri. Sasa tumeshapata. Kwa hiyo kwenye nani hapa? Rosa, wewe utawataja na wengine na wengine, sawa eh? Unakuja kidole cha pili nini? Unataja kilitokea nini, sawa eh? Sitaki mniambie. Kidole cha tatu wapi? Sawa eh? Wapi? Si tumesoma kwenye hadithi eh? Kidole Cha nne lini? Sawa eh? Sasa chukua daftari lako, weka juu. Kila mmoja achukue daftari aweke juu ya dawati.
Kadri wanafunzi wanavyofanya zoezi hili, mwalimu anazunguka darasani kuangalia kazi za wanafunzi na kujibu maswali. Kutegemeana na uwezo wa wanafunzi, mwalimu anaweza kuwapa wanafunzi wajaze mmoja mmoja au kwa jozi. Wanafunzi wanaoshindwa kuandika wanaweza kuchora picha na kuzielezea. Hizi ni baadhi tu ya njia ambazo mwalimu anaweza kuzitumia katika kufundisha ufahamu. Siyo tu kwamba ni nzuri na zinashughulisha, bali zinampa mwalimu fursa ya kufanya tathmini ya uelewa wa kila mwanafunzi.